Kwa sababu kuambiwa ulisema uongo ni kitu kikubwa sana. Labda hiyo kauli umeipokeaje?
Kwanza nimemsamehe. Nimemsamehe dadangu kwa kuwa najua yupo katika wakati gani, anapita katika wakati gani. Kama mfiwa, alimpenda sana mtoto wake, na kwa kama mzazi unapopata matatizo kama yale, na leo ni siku ya 17 tu toka mtoto amefariki, na wanasema walokole hawana 40, lakini uchungu wa mwana aujuae mzazi. Kuna 40 sasa ya wewe, sio ya ulokole tena. Lakini pili, hakuna mtu anayeweza kukurupuka akaenda kuongea kitu ambacho hajatumwa na familia, yani muhusika mwenyewe. Mimi ni mtu mwenye akili timamu, naelewa nini ninachokifanya, na sikukurupuka kwenda tu kwa msiba. Nilikuwa nawasiliana na Muna kama vile ambavyo yeye alivyoweka zile nani, nia ni kumplease wakati ule, na mimi naamini nilimplease kwa nia njema sana, kumwambia kwamba cha kwanza nilimkataza kuwasiliana na kuchat kwenye simu, nikamwambia hakuna mfiwa wa hivyo duniani, na nadhani alinisikiliza baadaye. Unadhani naona kuna vitu alivivutafuta kwa nia njema tu. Lakini la pili nilimplease kwamba ahakikishe anampa heshima mtoto wake. Yeye ni mama bora, yeye ni mama ambaye alimpigania mtoto wake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nimpe pole sana Muna, na kwa yote aliyoyaongea jana nimesamehe, kwa sababu yote yale ambayo aliyoyaongea jana Watanzania tayari walikuwa wanayajua, na tayari Watanzania sio wajinga, walishaelewa kosa liko wapi. Kwa hiyo mimi namuombea msamaha labda hata kwa wengine ambao wanamuona labda Muna, tubebe ile hali ya Muna sasa, ungekuwa wewe, tumsamehe tu, tumsamehe. Lakini pili, nithibitishe kwamba jana alisema kwamba bwana Steve watu kumtuma Steve nini Steve hivi, huwezi jua washauri wake na yeye, lakini mimi conscience yangu inaniambia kwamba, na kumbukumbu yangu inaniambia kwamba Muna alinipigia simu akiwa yeye na yule bwana nani anaitwa Joel.
Joel,
Joel alinipigia simu, na baada ya kunipigia mimi simu Joel akampigia simu na mama yake Muna kwamba tumeshaongea na Steve, atangaze utaratibu mzima utakavyokuwa. Na mimi alivyoniambia Joel na pembeni yuko Muna, nikaona ni jambo jema na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni jambo ambalo tulikuwa tunahangaika nalo, mara msiba uko Mbezi, mara uko wapi, mara mtoto wa baba ni mara ni hivi. Alivyoniambia Joel, bwana, hatimaye Steve tunaomba ukawatangazie Watanzania kwamba maiti itaingia saa ngapi hapa, ikiingia hapa itaenda mochwari, ikitoka mochwari itaenda wapi? Kwa baba wa mtoto ambaye ni bwana Peter Mwananyamala. Ikitoka Peter itaenda Leaders, Leaders itaenda kuzika Kinondoni. Sasa kile ndo nilichokisema, na kwa bahati nzuri ona huyu Mungu alivyokuwa wa ajabu, ndio kilichotendeka. Sasa uongo uko wapi? Unapataje nguvu ya wewe msiba sio wa kwako, unaenda kukisema kitu ambacho sio cha kweli? Kingekuwa akijafanyika hivyo, nilikuwa na style kusema Steve alidanganya, lakini yale yote niliyosema ndivyo ilivyokuwa. Cha kwanza nalo nimesamehe. Cha pili, cha pili na cha tatu na cha nne, kuna mengi hapa katikati.
hilo ni la tatu.
Hem, tumwache mtoto apumzike. Tusitumie mtoto huyu kupata kiki. Tusimtumie mtoto huyu kutaka kuonekana. Tumwache mtoto huyu, kazi yetu ni moja tu, kumuombea. Kumuombea, kufanya ibada, misa kwa ajili ya mtoto huyu. Tatu, ni washukuru yule mama aliyesalisha pale siku hiyo, mama mchungaji. Mama mchungaji alieleza maneno mazito na watu walimpigia makofi. Alisema anaamini kifo hiki kina sababu, anaamini kifo hiki kitawarudisha kati ya Muna na Peter. Sasa leo hata mama mchungaji naye inawezekana naye anaonekana alikuwa anasema uongo. Lazima kanisa lifanye
Ni tathmini.
tathmini, litoe adhabu kwa muumini wao. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba tumsamee Muna, lakini Muna anatakiwa anyamaze, atulie, msiba bado sana, ana kitu ambacho bado nadhani Yuko leo nyumbani kwake pale, akizunguka hivi anamwaza mtoto wake, ingekuwa naye anafurahi na nini. Embu amlindie heshima mtoto wetu.
Ulikuwa unazungumzia issue ya Kiki. Kiki anatafuta nani? Muna ama, kwa sababu tunazungumzia issue ya Kiki, Muna ndo ameliamsha tena kwa sababu tayari ilikuwa nishalala ile.
Mimi nataka kusema washauri sio wazuri. Washauri sio wazuri, lakini tusameane. Hatujui tunachokifanya. Na naomba na ninamwambia dadangu Muna, rafiki yangu, ndugu yangu, mtu ambaye sijakutana naye barabarani, nimemsamehe kwa yote, tena niko free kabisa, nimemsamehe.
Uko tayari kwenda kuonana naye au kumtembelea sasa hivi?
Tulishapanga, tulishajipanga, mimi alisha Wema Sepetu alishakuwa naye amejipanga bana. Baada ya hii baadhi ya wasanii twende tukamuone wapi? Nyumbani kwake, kumpa pole. Na ndio maana Wema alivyomsikia yule pasta kusema jamani, lazima tusameane, Wema alisimama na kwenda kusema kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Huo ndio ubinadamu. Na mimi nataka kusema kitu kimoja, na ninaomba baadhi ya watu ambao tulikuwa tumepanga hata kwenda kumuona tusivunjike moyo. Tulivyopanga kwenda kumuona labda atufukuze. Sisi tumesema tumesamee. Sisi wa Kristo tusamee, twende tukamuone kumpa pole mwenzetu. Kwisha habari yake.
Wakati yuko Kenya uliongea na Joel?
Nasema hivi, kama Joel ni mtu wa dini kweli kama anavyosema yeye, atoke aseme, awatangazie umma wa Tanzania kwamba ulimwambia nini Steve. Si mtu wa dini, na tunaamini mtu wa dini asemi uongo. Tuyaache hayo. Naomba kusema ya kwamba nimesamehe, sihitaji kumwaga mchele. Wazalamu wanasema funika kombe wanalamu apite.
Haramu apite. Ulivyokuwa unaongea na waandishi hapo, ulikuwa unazungumzia kwamba Joel alikupigia akiwa kama mume wa Muna.
Nimesema nimesamehe, tuyaache. Nimesamehe na hana budi kuendelea nayo. Asante.
Alichofanya Shilole jana,
Hapa tunamzungumzia Steve, hatumzungumzii Shishi Bebe. Shishi ni kama mwanamke naye katoa maoni yake alivyoumizwa, alivyoliona, na kila mwanamke ana nafasi ya kutoa maoni yake, kwa sababu kuna wanawake wengine wanaamini kabisa kwamba hili lilivyofanyika halijakaa vizuri sana.
issue ya nyumba pia ikoje hii? Kwa sababu wewe pia umekutana na Peter muda mrefu sana, unamjua Peter na pia Muna unamjua.
Hivyo ni vitu vyao vya ndani, havinihusu.
Umezungumzia kidogo kwamba nyumba ni ya serikali.
Nimesema hivyo ni vitu vyao vya ndani, havinihusu, lakini havikuhitajika hata kuvisema pale. Mimi nilizani pale kinachokuja kuongelewa kwamba kuwashukuru watu wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mama mchungaji alishasema tusameane, kama kuna baya tusitafute mchawi. Nia ilikuwa ni kumzika salama mtoto wetu, na kweli tumefanikisha. Hayo mangine funika kombe, mwanadamu apite.
Asante sana.